Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wanafunzi wa kike nchini wameshauriwa kutoyakwepa masomo ya sayansi kwa kisingizio kwamba ni magumu na badala yake wayapende na kuyafuatilia kwa umakini kutokana na zama za sasa za ushindani wa sayansi na teknolojia. Aidha, wanafunzi hao wametakiwa kutambua kwamba masomo ya sayansi ndiyo yatakayowasaidia kuendana na uchumi wa viwanda kama sera ya nchi inavyojielekeza, hivyo wanapaswa kujivunia kusoma masomo hayo.
Sapoti katika nyanja hii ya kuleta maendeleo katika shule ya msingi Uhuru Wasichana.
Na hiyo ndio sehemu kubwa ambayo tumejaribu kuifanya hapa, kwamba tunafahamu wanafunzi wengi hawapendi sayansi, lakini tumekuja kuwaambia kwamba sayansi sasa hivi ni rahisi, sayansi inapatikana kirahisi, taarifa zinapatikana kirahisi, na ndio mwelekeo wa nchi ijayo. Tunataka nchi yetu iwe ya viwanda, bila sayansi hatuwezi kwenda mbele.
Haya, wakati hao wanajiandaa kwa hilo.
Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambayo ni kampeni ya kuwahamasisha wapende sayansi.
Kwa shule yangu sina wasiwasi kwa hilo. Watoto wako vizuri, watoto wanamudu masomo ya sayansi. Kwa hiyo naamini kwamba wanaweza wakawa na ushindani mzuri katika maisha yao ya baadaye au katika taaluma zao za baadaye. Wako vizuri kwenye somo la sayansi.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imetakiwa kuongeza wigo wa utoaji wa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana ili kuwaepusha na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine yanayotokana na kufanya ngono nzembe. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mtaalamu wa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana kutoka shirika lisilo la kiserikali la Tanzania Health Promotion Support THPS, Bi Noela Nsanzugwako, wakati wa mkutano wa kitaifa wa vijana uliokuwa na lengo la kujadili afya ya uzazi kwa vijana.
Elimu ya afya kwa vijana inatolewa ili kuwawezesha vijana wenyewe kuweza kudai, naweza kusema kudai huduma za afya zilizo bora, kwa sababu kijana ukimwezesha, ukimwambia anastahili kupata nini, ukimwambia kwa nini elimu ya afya, yeye mwenyewe atakwenda kutafuta huduma iliyo bora.
Vijana wanakabiliwa na changamoto nyingi, lakini kubwa hasa hii ya afya ya uzazi, kwa sababu kwamba wengi hawana elimu ambayo ni sahihi, na pia hawapati elimu ambayo ni user friendly wenyewe tunasema, yani ni elimu rafiki ambayo inawarahisishia wao kuelewa na kupata ile elimu ambayo inatakiwa kupatikana. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ambayo vijana wanayo ni kutopata hii elimu ya afya na kutoipata katika mazingira ambayo ni rafiki.
Cha kwanza mimi ningependa kushauri serikali ya Tanzania, sana sana Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu, kupeleka mbele ili ile CSE tunaita Comprehensive Sexual Education, kuwe na mtaala kwa ajili ya masuala ya afya ili kijana aweze kujitambua toka akiwa shule.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Zaidi ya wafugaji 200 wa ng'ombe kutoka mikoa 15 ya Tanzania bara wanatarajiwa kupatiwa elimu ya uhilimishaji ambayo itamsaidia mfugaji kutohitaji kuwa na ng'ombe dume na badala yake kutumia njia hiyo ya uhilimishaji kumsaidia ng'ombe wa kike kupata mimba bila ya kukutana na ng'ombe dume. Mratibu wa shirika lisilo la kiserikali la Animal Breeding East Africa, Bwana Masele Hussein, amesema hayo leo jijini Dar es Salaam na kuongeza kwamba chini ya mradi huo wafugaji wataweza kunufaika na mpango huo ambao kwa sasa umeshaanza katika baadhi ya mikoa hapa nchini.
Faida ya kuhimilisha, kwanza, wafugaji wa Tanzania, hii ni fursa. Huduma ya uhimilishaji inamsaidia mfugaji baada ya kutegemea dume kuweza kuzalisha, sasa anatumia madume ambayo ni binadamu wanatembea na mitungi. Hicho kinamsaidia yeye binafsi mfugaji, anakuwa hana haja ya kufuga dume, kwa sababu akifuga dume itamgharimu yeye kumlisha, kwa sababu ng'ombe dume anakula chakula cha ng'ombe jike wawili.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuichagua EATV.